Ulizani utanikimbia?
Dada wa bando kawa tegemeo kwenye familia. Dada wa ba, dada wa ba kawashangaza watu kwenye hii dunia. Dada wa ba, dada wa bando kawa tegemeo kwenye familia. Dada wa ba, dada wa ba kawashangaza watu kwenye hii dunia. Dada wa ba, oh, dada wa ba.
Oh, I see the cracks in the mirror's face, a broken truth we can't erase. Your shadow lingers in the room tonight. I feel the silence, it cuts like light. Every word we said still echoes loud. Every promise made beneath the clouds. I don't wanna lose you, no, not this way. Don't let the night steal what we couldn't say. I don't wanna lose you. Your heart's my home. Without you, I'm lost.
Vitoto chuchu saa sita vile vipotable vidogodogo, darasa la tano, la sita, la saba, form 1, form 2. Hao ndo mabinti wa kutembea nao we dadio, sio mishangazi. Ona sasa umeshaanza kuzeeka hadi mashavu yameshuka.
Wambura, mimi nina changamoto zangu, lakini za kwako mzee ni za kushangaza sana. Mzee, hivi unajua madhara ya hivyo vitoto unavyosemea hivi?
Ah, madhara gani wewe? Ni acha uoga. Madhara gani sasa hapo?
Na nikwambie kitu kimoja tu. Wewe sasa hivi unaona wanafunzi ni fashion. Sasa endelea kucheza nao. Siku jumba bovu likikuangukia, hapo ndo utajua mbichi na mbivu.
Acha nijitafunie vitu. Au unaona wivu nini?
Aka, sasa mimi nikuonee wivu wakati unakaribia kwenda jela? Habari ndo hiyo. Yaani habari ndo hiyo Wambura, hamna jipya hapo. Jela inakuona hivi.
I say, kama hauna jipya baba, njoo tukae tupige stori zingine.
Nikae huo utumbo unaoongea huo afu nikae mimi. Nimeleta hapa jambo langu nishauri, umeshindwa kunishauri. Sijui unafurahi mimi ninapokuwa nakaa kule na lile limama kule.
Kwa hiyo hutaki kukaa? Hayo unaweza kaenda.
Swala ya ovyo ovyo tu. Yaani wewe mzee.
Wewe tajiri,
Nani tena?
Mimi hapa shemeji yako mtarajiwa.
Najua wewe Kisiki mimi umeniharibia.
Samahani, wewe mtu wangu wa nguvu, siwezi kukuharibia.
Yaani wewe Kisiki, wewe haujui tu kama mimi nilikuwa naota naendesha gari. Wewe umekuja kuniondoa kwenye ndoto yangu.
Uendesha gari kabisa? Awe.
Unajua wewe Kisiki tutakuja tukosane.
Yaani wewe haitatokea swala kupiga, yaani hata mfano wa ngumi.
Haya, karibu.
Odi.
Karibu. Karibu shoga yangu.
Asante rafiki yangu Neema.
Za huko?
Ni nzuri.
Shemeji ajambo?
Ajambo.
Mbona umeanza kuguna? Kulikoni?
Shoga yangu na magumu. Yaani tena magumu haswa.
Magumu gani?
Yaani rafiki yangu shemeji yako kabadilika. Hivi unajua kubadilika?
Ana shida gani?
Yaani rafiki yangu sasa hivi mume wangu anatoka asubuhi, anarudi usiku. Muda mwingine mpaka analala huko huko. Kilichoniacha wewe. Juzi kati kuna askari alikuja nyumbani kwangu.
Askari alikuja nyumbani kutafuta nini?
Alikuja kwa lengo la kumtafuta mume wangu.
Ah, bwana, kama ulivyoniahidi muda umefika, nimekuja. Yaani hapa najiona bado. Nataka nikagonge zaidi ya hapa. Ndio.
Yaani nikwambie wewe Kisiki, sawa? Wewe Kisiki, yaani utakuja ufie kwenye mavilabu ya pombe. Unapenda kunywa kunywa wewe. Wewe utakuja ufe.
Yaani mimi sinywi mapombe ya bei ndogo. Wewe ukinipa zaidi ya hiyo ulioniahidi, maana yake naenda kabisa baani.
Ngoja nikupe hela, kuna mtu linapiga simu hapa. Wewe Kisiki usipende.
Wewe. Wewe.
Natoka askari alivyokuja nyumbani, ndio mume wangu akabadilika, akaanza kulala huko nje. Yaani anakuja nyumbani muda ambao sio sahihi kabisa. Na hata sijui kafanya kosa gani. Yaani sijui Neema. Hivi unajua nimechanganyikiwa. Yaani nimekuja hapa. Yaani at least hata unipe ushauri ambao kidogo unaweza kutuliza moyo wangu.
Sasa shoga yangu, ngoja nikushauri kitu kimoja. Naomba uende nyumbani ukakae utulie. Mimi hili swala niachie mimi. Sana marafiki zake. Nitaenda kwa marafiki zake, hata yeye mwenyewe nitajaribu kumfuatilia. Nijue shida ni nini. Alafu nitakuja nikujuze.
Ah, poa.
Ila na wewe, wewe ni rafiki yangu, kama ndugu yangu. Naomba upunguze mawazo.
Ah, poa, nimekuelewa rafiki yangu.
Nawaza ulikuwa wapi, mbona moyo wangu uliteseka kule. Ila yanapona makovu, dada wa bana nifuta machozi. Dada wa bando kawa tegemeo kwenye familia. Dada wa ba.
Hivi wewe ndio yo?
Yo. Yo ndo nini yani?
Wewe acha kujisaulisha, kwani wewe jina lako haulijui? Wewe si ni yo?
Oh. Naitwa Dadio. Sijui uko na shida gani?
Wewe ndio unadharau wewe. Yaani wewe haiwezekani unakuja unamchukua mke wangu, alafu eti unasema eti unamuoa. Yo unadharau, mimi lazima nikwambie. Alafu eti mke wangu anakusifia eti wewe ni lisuri. Unajua mke wangu naye sijui ana matatizo gani? Wewe ni nani li handsome, eti wewe ni handsome. Wewe sura mbaya hii unasema ni handsome wewe.
Ngosha, naomba unisikilize kwa makini. Tatizo lako unaongea sana, tantalila ntulumba kibao. Labda nikwambie tu kitu. Huyo Lazia unayemzungumzia kwamba ni mkeo, ni kweli mimi niko naishi naye. Lakini sasa kuishi naye kule sio kwa ridhaa yangu mimi, kwa sababu kajileta tu kama upepo. Sasa labda nikwambie kitu kimoja Ngosha. Kama unamtaka huyo Lazia ambaye wewe unamsema, basi tafuta muda muonane naye huko njiani huko, alafu muongee hayo maneno ambayo umenitafuta mimi kuniambia. Na labda tu nikupe onyo, siku nyingine usije ukanisimamisha kuniambia upuuzi kama ambao umeniambia leo. Na huyo Lazia hata kama ikitokea umempata huko mmeongea, najua utampata huko kwenye harakati ambazo mlikuwa mnaonania. Sihitaji nione jiguu lako likijilengesha karibu na nyumbani kwangu. Utabakiza kivuli.
Sweetheart, mbona umenifikishia guest?
Hapa utapumzika kwa muda siku mbili tatu, baadaye nitakupeleka nyumbani.
Kweli?
Kweli?
Basi leo umependeza.
Bwana kawaida tu. Lakini hata hivyo umependeza pia.
Matunzo yako.
Yaani botamayo wewe manywele hauwezi ukanifanya chochote. Yaani nikwambie kama ukishasemea furuku sasa mimi ndio furuku. Mimi akili yangu I don't know. Wewe nitakukanyaga. Kawaulize kule kwetu. Mimi wewe naweza nikakuloga. Hey, jichanganye. Namtaka mke wangu mimi, namtaka mke wangu. Tena wewe namtaka mke wangu mimi.
Sasa na mimi nimekuambia hivi, mke wako siko naye, au chukua kwenye hayo manguo yako huyo mke wako tuone.
Wewe yo, wewe yo, wewe yo. Mimi nakwambia kuhusu mke wangu unaenda na kuloga.
Sweetheart.
Yes, babe.
Mimi na njaa.
Oh, pole sana. Haujala?
Ndio.
Sasa ungependelea chakula gani?
Kuku.
Wewe na vikuku. Okay. Goja ule afu namna gani vipi na mimi nitakula. Nimekumisi sana.
Haya bwana, kwa hiyo mimi nile, alafu na wewe baadaye utakula.
Yes.
Ah, basi poa.
Shemeji kacharuka, anavodai mewe mnasumbua. Hataki ushemeji wa kishenzi, yuko tayari atakwapanga taua. Anavompeleka mumewe shemeji huyo, lafu mtani changu doa shemeji huyo, taki ndugu mwanaume shemeji huyo, ni hasara ndugu kaoa shemeji huyo. Angekuwa mke wangu mie ngembadilisha kwa magimbi. Shule alosomea ni hatari, kafanya mewe mkimbizi. Shemeji huyo.